Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So in this tutorial we're going to learn about the complex conjugate of a complex number. So the conjugate complex number z bar is just the reflection of the complex number z about the real axis. So hii z hii, by the way, hii diagram hapa hii inaitwa Argand diagram. Tulisha jadili kwenye tutorial iliyopita. Jina yake nyingine inaitwa complex plane. So z is a complex number. Okay, another thing ya kusema, hii vertical line inaitwa imaginary axis, alafu hii horizontal line inaitwa real axis. So z is a complex number, You can read from the real axis x, alafu imaginary axis na y ni z plus iy. Sasa hii z bar hii hapa z bar yenyewe is a conjugate of the complex number z. Okay, na the z bar ndo is a symbol for a complex conjugate of z. Kwa hiyo kama z is the complex number, its conjugate is given by z bar. So you can see that you obtain z bar after a reflection about the real axis. So unakumbuka concept ya transformations, ya reflections ya form 2, Ndio hiyo sasa. So hii real axis inakuwa kama kioo, hii z inakuwa kama object. Kwa hiyo the complex conjugate z bar inakuwa kama image. So you can see that the real axis occurs at the same place, but the imaginary axis, imaginary part itakuwa the same distance from the real axis, lakini itakuwa on the other side, so itakuwa negative. Kwa hiyo if z is x plus iy, it means z bar is going to be x minus iy. So hii z bar ni complex conjugate ya hii complex number z. So kiurahisi sasa unaweza ukasema kwamba ukitaka upate complex conjugate pale kwenye imaginary part weka negative. Kwa hiyo kama hapa juu ingekuwa negative, hapa chini ingekuwa positive. So this is what I wanted to say. You see z bar nikitafuta conjugate yake, maanake nifanye tena reflection about the real axis, maanake itarudi kuwa nini? Z. So itarudi kuwa nini? Z ambayo ni x plus iy. Kwa sababu z bar sasa hivi inakuwa object, nikifanya reflection about the real axis, z maana itakuwa image. So ndio maana tunasema kwamba conjugating twice gives the original complex number, si ndio? Let me write that one. Conjugating twice gives the original complex number. So another thing to learn hapa ni hii. Both the sum and the product of two conjugate complex numbers are real quantities. The sum, nikichukua z plus its conjugate, nitapata real quantity. Similarly, the product, nikichukua z times its conjugate, nitapata a real quantity. So you can remember kwenye hii example tumetoka kufanya sasa hivi, z ilikuwa ni x plus iy, si ndio? Conjugate yake ilikuwa ni x minus iy. So you can see nikijumlisha x na x nitapata 2x, wakati iy minus iy itakuwa 0. So we only get a real number. When you sum two conjugate complex numbers, you get a real number. When you multiply them now, make z hii x plus iy times z conjugate au z bar tuseme hivi. So you can see x times x is x squared, x times iy itakuwa ni xy I, iy times x ni hiyo hiyo, lakini this time ni plus xy I, alafu iy times iy maana ni negative I na I, I squared, y na y, y squared. So you can see huyu negative xy I plus xy I inabaki 0. Kwa hiyo jibu la mwisho inakuwa ni x squared minus I squared, tunajua ni nini? Ni negative 1 y squared, si ndio? So negative na negative inakuwa positive. Finally tutapata the product sasa of two conjugate complex number itakuwa ni x squared jumlisha 1 times y squared, unapata y squared, which is also what? A real quantity, kwa sababu you can see hakuna imaginary number, hakuna i. Kwa hiyo ndo hivyo, ukijumlisha conjugate complex numbers utapata a real number, na ukizidisha conjugate complex numbers utapata a real number. Sasa hii concept ya kuzidisha hii ina faida sana ukiwa unataka usolve, au niseme ukiwa unataka ureduce a fraction ya mfumo huu. Mfano umepewa a plus bi over c plus di. You can see this is a complex number divided by a complex number. So huku chini kukiwa na complex number huku inakuwa complicated. Kwa hiyo unachofanya ni kuzidisha na conjugate complex ya hiyo denominator ambayo ni c minus di over c minus di. Hivi. Tuandike di vizuri. So c minus di is the conjugate of c plus di. So remember hapa kwenye imaginary part nisema unaweka tu negative. So you can see sasa nikifanya hivi numerator itakuwa ni a plus bi times c minus di, wakati denominator itakuwa ni c plus di, a complex number times its conjugate, c minus di. So huku chini kwenye denominator huku itakuwa ni c square plus d square. Okay, tumetoka kuona sasa hivi ukichukua ile x minus iy times x plus iy utapata c square, utapata x square plus y square. Na hapa itakuwa hivyo hivyo. So unaweza ukafanya taratibu, you see eventually utapata hivi. Wakati kwenye numerator sasa a times c itakuwa ni ac jumlisha a times d, a times d. Kwa hiyo hapo ni negative sasa, tuweke negative. A times d itakuwa ni ad I, si ndio? Alafu bi times c itakuwa ni jumlisha bc I, alafu mwisho kabisa huyu itakuwa ni negative, we have I squared, I squared bd, si ndio? Lakini I squared negative 1, negative 1 na hiyo negative, maana hapa itakuwa tu ni positive, kama hivi. So hii numerator unaweza ukaiandika hivi, itakuwa ni AC plus BD, okay, jumlisha tuseme BC minus ADI. So over C square plus D squared. You can see what I have done here. Hawa ambao hawana I nimeweka pamoja na hawa wenye I nimeweka pamoja. So huyu negative AD. So you can see that the final answer now inakaa mkawe, inakuwa ni sasa na AC plus BD, all of this over C square plus D squared. So this is a real part, jumlisha BC minus AD over C square plus D squared I. So hii itakuwa imaginary part. So if I let huyu hapa wa kwanza awe A, if I let huyu awe A na huyu awe B, you can see we have a normal complex number A plus bi. So my point was that ile concept ya product of two conjugate complex numbers ina faida kwenye kugawanya a fraction kama hii. So hapa mwisho hapa nimelet huyu ni A, nimelet huyu ni B. So you can see inakaa mkawe, tofauti na usinge simplify in this nature. Now let us solve examples. Example 1 anasema if z is 3 minus I na w is 1 plus 2i, find z plus w conjugate. So ili kufind z plus w conjugate, Kwanza lazima tupate z plus w. Kwa hiyo z plus w ni sawa na uchukue z hiyo 3 minus i ujumlishe na w ambayo itakuwa ni 1 plus 2i. So 3 plus 1 maana z plus w itakuwa ni 3 plus 1 ni 4, negative I plus 2i itakuwa ni i. So hizi zenye i unafanya pamoja, hizi zisizo na i unafanya pamoja. Sasa conjugate ya huyu sasa, manake hapa kwenye imaginary part tunaweka nini? Negative. Kwa hiyo hii ni part A, hii ndio jibu. Part B sasa, part B anataka z conjugate jumlisha w conjugate. So z ndo hiyo 3 minus i. Kwa hiyo lazima kwanza upate z conjugate yenyewe. Maana hapa unaweka negative kwenye imaginary part itakuwa 3 plus i. Alafu w amesema ni 1 plus 2i. Kwa hiyo w conjugate, niandike tuko hapa chini, w conjugate hapa unaweka negative, itakuwa ni 1 minus 2i. So ni issue ya kujumlisha hizi ndio utapata z conjugate plus w conjugate. Kwa hiyo utachukua 3 plus 1 utapata 4, alafu I minus 2i nitapata negative i. So ndio hiyo. You can see inafanana hii, lakini tumeitafuta tofauti. So hii ya pili tumetafuta kwanza z conjugate, alafu tukatafuta ndo tukapata hii 3 plus i, tukatafuta conjugate ya w au w bar niseme, tukapata hii 1 minus 2i, tukajumlisha sasa ndo tukapata 4 minus i. Lakini part A alikuwa anataka conjugate ya z plus w. Kwa hiyo tulitafuta kwanza z plus w, tulipopata ndo tukatafuta conjugate yake. Part C anataka conjugate ya part B manake, si ndio? So ZW plus huyu conjugate, si ndio? Sasa huyu tushampata sasa hivi, tumesema ni 4 minus i. So conjugate yake sasa, maana kwenye imaginary part weka negative, itakuwa ni 4 plus i. So this one is part C. So this is the first example. Let's see another example. Huyu hapa asema find the complex conjugate. Nimekosea kuandika hapa. Find the conjugate complex number. Let's use black. Find the conjugate. I'm not sorry, sijakosea swali, samahani. Asema find the complex number z bar. Akishasema z bar maana yake tayari ni conjugate. So sorry about that. Sasa given that z, kwa hiyo z part A, z ni 2, Tafuta z bar. So hii haina imaginary part, kwa hiyo z bar inabaki ile ile 2. So you can think about it kwenye issue ya reflection, Z itakuwa hapa. Hauwezi ukafanya reflection wakati ile object ipo pale pale kwenye mirror. Kwa hiyo conjugate yake ni ile ile. So you see this one is z equals to 2. So hapa ni 2. So this one is the real axis, this one is the imaginary axis. You can't do reflection. Kwa hiyo z conjugate inakuwa ni hiyo hiyo. So for you to do ile reflection tulio discuss pale mwanzo, you must be at a particular distance from the real axis, si ndio? Hauwezi ukawa ndani ya kioo afu tena uone reflection yako. Yeah, kwa hiyo ndo maana z bar inabaki ile ile 2. Lakini part B ni hii, anasema z sawa na 2i. So z bar, the conjugate of z, manake unaweka negative 2 kwenye imaginary, inakuwa negative 2i. Kwa hiyo hii ni the conjugate. Ukifikiria in terms of reflection, manake 2i itakuwa hapa, huyu ndo z. So if I reflect this about the real axis, manake itakuwa hapa, z bar, ambayo ni hapa ni negative 2, hapa 2. Kwa hiyo hapa ni 2i, hapa ni negative 2i. You can see this is reflection about the real axis. So real axis ni kioo, e 2i ni object, e negative 2i ni image. Part C ndo kama hizi ambazo tumetoka kuzifanya sasa hivi. Umepewa z ni 3 plus 2i. Kwa hiyo z bar unaweka tu negative hapo kwenye imaginary inakuwa 3 minus 2i.
Part D now, part D you have to simplify the whole thing first. So part D amesema z ni 2 minus 3i jumlisha 5 plus 4i. Kwa hiyo kabla hujatafuta z bar, kwanza simplify hii 2 plus 5 itakuwa 7, negative 3i plus 4i itakuwa ni i. So you can see z bar sasa hapo ndo unaipata itakuwa ni 7 minus i kwa sababu hapo unaweka tu negative. So this is the complex conjugate. Let's see part D now. I mean, let's see another example. So this is another example. Anasema express 2 plus 3i over 3 plus 4i in the form a plus bi. So ndio ile kitu tulidiscuss zile jinsi ya kureduce a fraction kama hii. Si ndio? Tulisema conjugate ya huyu denominator ni 3 minus 4i, si ndio? Kwa hiyo unazidisha na 3 minus 4i over 3 minus 4i. Remember ukizidisha hivi ni sana kuzidisha na 1 kwa sababu huyu over huyu ni 1. Kwa hiyo unakuwa hujabadilisha hiyo jibu. So you can see 2 times 3 itakuwa ni 6, 2 times 4 negative 8, 3i times 3 itakuwa ni 9i, alafu 3i times 4 itakuwa negative 12, alafu hapa tuna I squared. So all of this over, huyu hapa wa chini atakuwa 9 plus 16, maanake itakuwa ni 3 square plus 4 square, si ndio? Lakini huyu ukichukua huyu zidisha huyu, tuliona pale mwanzo, lakini tufanye taratibu. 3 times 3 tutapata 9, 3 times huyu negative 4 unapata negative 12i, positive 4 times 3 unapata positive 12i, alafu 4 times 4 hii negative 16, lakini tuna I squared. So you can see hapa wanaondoka. So unakuja kupata hii itakuwa ni 6, huyu I square huyu ni sawa na negative 1. Kwa hiyo negative 1 na huyu inakuwa positive. 12 times 1 inakuwa ni 12. Kwa hapa jumlisha 12. So huyu na huyu negative 8i plus 9i unapata i. Over hapa chini sasa tuna 9. So kama kawaida hapa pia I square ni negative 1. Negative 1. Kwa hiyo na huyu inakuwa plus 16. Ndio hii hapa 3 square plus 4 squared. So ukiwa kama hii 3 plus 4i times 3 minus 4i wala usihangaike, hii tu inakuwa ni 3 square plus 4 squared. You see, hamna haja ya kama tulivyosoma saa zile tulisema x minus iy zidisha na x plus iy utapata ni x squared plus y squared. So you can see final answer hapa itakuwa ni 6 jumlisha 12 ni 18 jumlisha I over 9 jumlisha 16 ni 25. So alitaka to express in this form a plus bi. Kwa hiyo sisi tumefika mpaka hapa 18 plus I over 25. Kwa hiyo hii ni sana useme 18 over 25 jumlisha 1 over 25 i. Kwa hiyo a yetu sasa hapo you can see ndio hiyo 18 over 25, alafu b yetu ni 1 over 25. So this is the final answer. Yeah. Kwa hiyo ndio hiyo concept ya conjugate complex number. Let me say see you in the next tutorial.